Ladies and gentlemen, mimi ni Voice of Siraji, nataka nikuulize swali kidogo and then wewe uta drop comments yako hapo. Uko kwenye mahusiano ama hauko kwenye mahusiano? Na kama uko kwenye mahusiano, unatamani uolewe ama kuoa? Lakini kama haupo pia kwenye mahusiano, wewe unatamani kuolewa ama kuoa? Ni swali ambalo natamani wewe unijibu kutokana na hiki ambacho nataka nikizungumzie hapa. Kumekuwa na skendo nyingi zaidi kutoka kwa mastaa wetu hususan Bongo, lakini pia hata nje ya Bongo. Majuzi hapa umeweza kupata updates kuhusiana na mtoto wa rais wa Kenya, Ruto, yule mwanadada fulani hivi, dada fulani hivi mzuri mzuri, alienda kanisani kuombewa ili apate bwana wa kumuoa. Kwa hiyo sasa hivi ndoa umekuwa kama mchongo hivi, kama una kismati ni kama ndoa itakupita pembeni. Na ni kitu ambacho kinawakuta mastaa wengi. Sasa sijui sababu huwa ni nini. Ni kwa sababu wanaume wanaogopa kutokana na profile ambayo wako nayo, kwamba wanahisi huyu anaweza kuwa ni very expensive na mimi siwezi kuhandle kwa afford situation zake, mazingira kama yale, au inakuwa ni kitu gani, au wao tu ndio wameamua kutotaka kuishi katika mazingira ya ndoa. Lakini by the way, ukifuatilia tena unakuta hawa hao watu ambao wana profile kubwa wanatamani kuolewa ama nao wanachagua sana. Ni maswali ambayo unajaribu kujiuliza hapa. Yaani wao wanachagua sana mtu wa kuishi naye katika ndoa, ama wanakosa tu watu muhimu ambao wanahitaji kuwa katika serious relationship, si ndivyo? Sasa hii imetokea kwa mastaa wengi. Ukitizama hata Bongo hapa wakina Wema Sepetu ni watu ambao muda mrefu wanalia ndoa. Hata sasa hivi juzi tu umetoka kushuhudia ndoa ya dadake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ambaye amefunga ndoa na meneja wa Mavokali, unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mastaa wengi wanapenda, lakini ni kama vinawakosa. Sasa shida sijui iko wapi. Umeona? Sasa hii imetokea tena kwa Maua Sama, ambapo leo wakati anapiga story na kwenye kipindi cha Planet Bongo East Africa Television, ameweza kuzungumzia swala hilo na akasema kwamba wenzetu wanaolewa, lakini sisi wengine tupo tu, mwanze kuniombea na mimi niolewe, niko really, lakini mapenzi yana vitu vingi sana na kuna muda yanazidi vitu vingi, mniombee niolewe. Maua Sama alifunguka kwenye Planet Bongo ya East Africa. Sasa ukisikiliza anachokizungumza Maua Sama, ukaangalia profile yake, alafu wewe ukajitizama na wewe unaona kama haufiti, Unaweza ukafiti mwanangu, sema hujaamua tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tujitoe, mfanya kama hauoni hivi. Siku moja yuko kwenye show zake huko, wewe mface, mwambie Maua Sama, ulizungumzaga unahitaji mwanamume wa kuishi naye kwenye ndoa, na mimi nipo kwa ajili yako, unahitaji mwanamke wa kuishi naye, au sio? Sasa usiwe mnyonge. Sasa nimesema nikudondoshee story hiyo kuhusiana na Maua Sama kuhitaji kuolewa. Kama uko real na wewe ni gentleman, unahitaji kupata mtu ambaye unahitaji kuishi naye kwenye ndoa, sio? Basi fanya hivyo, mDM Maua Sama kwenye IG yake, ama kama unaweza kupata michongo yoyote kupata namba, fanya hivyo and then sema naye uone bahati yako imeangukia wapi, una kismati cha kuishi na Maua Sama au hauna. Voice of Siraji ndio sauti tunaisikia, graphics kafanya Tony Graphics, na hii ni Bongo Digital TV. Salia hapa kwa update zaidi ya Mount.